Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibi qulubina wa shafii dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ayuha nnas, inna shumusa shahru Ramadan litatlu ala as-saimina was-saimat wa inna aqmarahu latatlu alayhim birrahma wa ma min yawmin wa laylatin min ash-shahri illa wal birru min Allahi ta'ala yatanatharu min as-samai ala hadhihi al-umma. Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi akiendelea katika khutba yake nzuri anasema, enyi watu, inna shumusa shahru Ramadhan, hakika ya jua la mwezi wa Ramadhan linatoka kwa wale waliofunga wanaume na wafungaji wanawake, linawapiga jua lile, na mwezi vile vile unawatokea. Lakini unatokea vipi? Birrahma, kwa rehma. Yani jua linapochomoza, linapokupiga inakuwa ni rehma kwako. Mwezi unapokuangaza ni rehma kwako. Wa ma min yaumin, na hakuna mchana wowote wa mwezi wa Ramadhani, wa lailati, na usiku wa mwezi wa Ramadhani, illa, isipokuwa, walbirru min Allahi ta'ala yatanasar, na wema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapukutika. Yani ibara nzuri Amir al-Mu'minin anasema, yani wema na rehma zinapukutika, sio zinapukutika, hazina kifano, hazihesabiki, zinatiririka, zinamwagika. Kwa Kiswahili kizuri zaidi, wema unamwagika, wema unatiririka, haukatiki. Kitu kinatiririka kinakuwa kimeungana. Wama min yawmin wa laylatin min shahri illa walbirru min Allahi ta'ala yatanasaru min as-samai ala hadhihi al-umma. Unamwagika kutoka katika mbingu, unamwagika kutoka mbinguni wema juu ya umma huu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa neema tupu, kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyosema, huu mwezi ni wa neema, ni wa baraka, ni wa maghfira, ni mwezi ambao una mambo yote ya kheri. Ni juu yetu insha Allah kustafidi na kushikamana na kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.